Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao tumetoka kuutazama siku ya leo katika uwanja wa Mkapa ni mchezo ambao umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Horoya Athletic Club kutokea katika nchi ya Guinea, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba kuweza kuishushia mvua ya magoli klabu ya soka ya Horoya na kuweza kutinga hatua ya robo fainali ya michuano hii kibabe. Kabla ya kuendelea mbali, kama umeupenda ushindi wa klabu ya soka ya Simba siku ya leo, hebu bonyeza like, alafu nenda eneo la comments ka comment kati ya Chama, Pape Sakho na Jean Baleke ama mchezaji Henock Inonga Baka Varane, nani ameweza kukuvutia siku ya leo kwa kiwango cha wachezaji hao, nani kaweza kukuvutia? Ifahamike klabu ya soka ya Simba waliweza kujipatia bao lao la kwanza katika dakika ya 10 kupitia kwa Clatous Chota Chama, lakini bao la pili lilipatikana dakika ya 32 kupitia kwa Jean Baleke Ots. Ni mara baada ya mchezaji Kibu Dennis kuweza kupiga shuti kali na golikipa wa Horoya kuweza kulipangua shuti hilo. Lakini bao la tatu la klabu ya soka ya Simba lilipatikana katika dakika ya 36 kwa mkwaju wa penati, na bao la nne la klabu ya soka ya Simba lilipatikana dakika ya 54 kupitia kwa Sadio Kanouté akitengenezewa pasi safi kutoka kwa Clatous Chota Chama, akaweza kumpiga mkwaju safi na kuiandikia Simba bao la nne. Na bao la tano la Simba lilipatikana kwa Jean Baleke akipokea pasi safi kutoka kwa pressing ambayo iliweza kufanywa na Chama. Na bao la sita la klabu ya soka ya Simba limeweza kupatikana dakika ya 70 kupitia kwa Chama na kuwagaragaza